Faidatu dhikri, nini faida ya dhikri? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anatubainishia faida ya kuleta dhikri kama hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala katueleza namna gani sisi tumdhikiri. Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kalimatani, maneno mawili, khafifatani, mepesi, ala lisani, katika ulimi, thaqilatani, yana uzito maneno hayo, fil mizani, katika mizani, habibatani, yanapendwa maneno haya, ila rahmani, kwa Allah. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Unasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Haya maneno mawili mepesi ya kuyatamka katika ulimi na yana uzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu anhu, man qala la ilaha illa Allah, yule ambaye amesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mi'ata marratin, mara 100, kanat lahu adlun ashara riqabi, atakuwa mtu huyu kama aliyeachia watumwa 10 huru kwa thawabu zake atakazozipata. Mimi nisema maneno hayo tena. Isitoshe, wa kanat lahu hirzun min ash-shaytani yaumihi dhalika, na itakuwa ni ulinzi kwake yeye, Allah atamlinda kutoka na shetani katika siku yake ile. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, na atafutiwa makosa 100. Wa kanat lahu naam yaumihi dhalika hata yumsi, mpaka ifike jioni kama kasema asubuhi. Walam yati ahadun, wala hatakuja mmoja mwingine yoyote, biafdali mimma jaa bihi, kwa yale aliyokuja nayo yeye, illa rajulun amala aktharu minhu, isipokuwa akija mtu kwa makamzidi yeye kasema 100, mwenzake akasema mara 200, yule akasema 300, kwa atakuwa anamzidi. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa qala sallallahu alaihi wasallam, man qala subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marratin, atakayesema subhanallahi wa bihamdihi kwa siku moja mara 100, hutat khatayahu, atafutiwa makosa yake. Wa in kanat mithlu zabadil bahari, na hata itakapokuwa madhambi yake yana ukubwa wa povu la bahari. Kwa hiyo tumeona dhikri kwamba iko katika sheria ya dini ya Kiislamu, Allah kaitaja kwamba anataka atajwe, na katufahamisha Allah subhanahu wa ta'ala namna gani ya kutaja hiyo dhikri, na Mtume sallallahu alaihi wasallama katufafanulia.
Sheikh Yusuf, umebakisha dakika 5.
Dakika 5 zatosha hizo. Atosha. Mimi nilikuwa ninasaidia wanangu kwa sababu hawa ni wanangu, hawa ni wanafunzi wangu, wamekuja leo kusomesha na inshallah alhamdulillah watafaidika watu katika kusoma. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika sheria ya dini yetu, hata useme vipi, piga makelele, utoa ibara gani, ufanye vipi, lakini ibara ni kitabu cha Allah, ibara ni mafunzo ya Mtume Muhammad, ibara ni ijmai, ibara ni kiasi kinachokubalika kisheria. Ukitoka nje ya hapo utakuwa unajizungusha tu, unajizungusha tu, lakini huwezi ukafika katika fidia. Na zile hadithi shekhe ulizozitoa ni hadithi za michezo, zile si hadithi za ibada. Tayari wala hakuwa ndani ya msikiti, ilikuwa ni nje, wakati watu wa Habashi wanacheza, hata wengine walikuwa si Waislamu. Haikuwa msikitini, watu nje wanacheza ngoma zao, ilikuwa ni ngoma. Bibi Aisha akafuata kumpata Mtume kuangalia michezo yao ile inapokwenda, ndio akamwambia vile. Nami ilikuwa msikitini, lakini ni za michezo, ilikuwa ni za michezo, sio za ibada. Tayari ilikuwa ni za michezo, si za michezo, si za ibada. Na hivyo vitabu vinasema, vitabu vya tafsiri vinasema hivyo, Bukhari na Muslim ndio wanavyozungumza kwa vile ile ilikuwa ni michezo, haikuwa ibada. Kwa hivyo tuko pale pale, ni kwamba ibada ya dhikri ya kukohoa inatoka katika nchi ya Tibet kama alivyosema Abdul Hasan Farsi, na ni ibada ya Mabudha, si katika Uislamu ambao wameamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yaani sasa ninatamani leo Abdalla Saleh Farasi angekuwepo hapa, nimchemshe kwenye elimu ya mashairi upande wote miwili. Kwanza angekuwepo atuambie huu beiti kwa Kiswahili alokuwa akiimba hapo umesimama katika mizani ya kishairi ya Kiswahili upande gani? Sawa?
Au kama kautoa kwenye Kiarabu atuambie umesimama kwenye bahari gani, ili tumuulize ajiza, tumuulize tafiilia, tumuulize habari ya zihamu wala ala aliyajibu. Kama kwa niaba yake utajibu utatufaa inshallah. Kwa sababu mashairi ndiyo elimu ambayo kwa mujibu wa Waarabu wanaifanya kuwa ndiyo diwanu tafsiri, kwamba mtu mpaka kujua tafsiri vizuri, iwe ya hadithi iwe ya Qur'ani, basi awe kabobea katika elimu ya mashairi.
Asante sana.
Sasa hayupo jamaa, katukwepa.
Ahlan wa sahlan.
Lakini huyu bwana akasimama akasoma aya za zikiri. Mungu anasema zikirini sana, zikira katika kasira zakirina kasirati zakira. Tunachosema hii ni dhikiri sunna, sawa? Kaizikiri mtume mwenyewe, wameizikiri maswahaba kwa dalili ambazo ni kat'i. Kwa hiyo challenge, sema hapana kwa ushahidi kwamba hawakufanya kwa ushahidi, sawa? Ili tuingie kwenye milango ya taarudhi tutimbuane humo, sawa? Ama kuhusu hiyo aya ulioisoma ndugu yangu, viwango vya kuelewa ndio vimekupita vibaya sana, kwa sababu hapo, sawa, hiyo wadhkur rabbaka, sawa, fi nafsika, angalia jinsi Mungu alivyokuwa hodari wa kuongea, sawa. Huku kakwambia waduna aljahari min alqawli, lakini mwisho akacheza mchezo wa kifalme sa bilghuduwi wal aswali, sawa, toka asubuhi hadi wapi? Jioni. Toka asubuhi, toka jioni hadi wapi? Asubuhi, yani madadawani, sawa. Sasa msikilize Mungu anakuambiaje? Utlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbika wal hikma wa aqimi swala inna salata tanha anil fahshai wal munkari wala dhikrullahi akbar. Sawa, soma wewe habari zote unazofunuliwa kutoka kwenye kitabu cha Mola wako na maneno ya hikima utakayotoa kwenye kinywa chako, hadithi za Bwana Mtume. Halafu sali, kwa sababu sala huwa inamlinda yule aloisali asifanye maovu, asifanye vitu ambavyo vimekatazwa. Swala ndio dhikri ya Mwenyezi Mungu iliyo kuu, ndio dhikri ya Mungu iliyo kuu. Hiyo aya ulosoma imeanza na neno wadhkuru, halafu pakatajwa bilghuduwi, asubuhi na jioni. Asubuhi pana swala gani? Inaswaliwa kimya kimya.
Nasaliwa kwa sauti.
Basi vile wanavyoswali ndio tafsiri ya hiyo aya. Jioni pana swala gani? Inaswaliwa kimya kimya, ndio tafsiri ya hiyo aya. Wewe achana naye, usisumbuke, usisumbuke. Bado Mwenyezi Mungu anakupa taaluma katika kumwelewa yeye endapo unasema maneno ya kawaida au unamtaja. Sawa? Wama yalfidhu min qawl, sawa, illa ladaina na illa ladaihi raqibun. Mwanadamu hatamki chochote, iwe anadhikiri, iwe anasema maneno ya kawaida, anafanya nini, lakini pana waandishi makini sana wawili wanaorekodi. Sawa? Kwa hiyo yawe maneno ya kawaida iwe dhikri, ukanuni inakuwa ni moja. Sawa? Isikilize surati Radi, sawa, aya ya 10. Mwenyezi Mungu anasema sawa'un minkum, ni sawa sawa yale yapokelewayo kutoka kwenu nyinyi ni sawa sawa. Man asarra alqaula, atakayefanya maneno yake kimya kimya, sawa sawa. Wa man jahara bihi, na atakayefanya kwa sauti, sawa sawa. Wa man huwa mustakhafin billaili, na kama kuna mtu usiku yeye anajifichaga, wasaribu bin nahari, anaonekana mchana, sawa sawa. Kanuni na hukumu ni moja. Usifikiri kwa vile giza umejificha ndio Mungu hakuoni, atakuona kesho. Wewe onekana ukitaka mchana, jifiche usiku. Wewe wa mchana na wa usiku sawa sawa. Sema kwa siri au kwa dhahiri. Unayesema kwa siri na kwa dhahiri kwa Mungu sawa sawa.
Israeli salatu dhikri.
Sawa. Sehemu nyingine anasema wa asirru qawlakum katika surati Mulk. Wa asirru qawlakum, fanyeni siri siri maneno yenu msemayo, iwe dhikiri iwe maneno ya kawaida. Wewe fanya siri siri jinsi unavyojiona, awije harubihi, au ukitaka sema kwa nguvu watu wasikie, lakini kanuni ni moja, uamini kwamba huyo bwana mfalme aliumba watu, innahu alimun bidhati sudur, Anajua mpaka yalofichikana kwenye vifua kabla hayajaja mdomoni, sio? Kwa hiyo masala ya hiyo habari yako yanafidiwa jawabu zuri na hii wabtaghi baina dhalika sabila. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, wala tajharu biswalatika wala tukhafit biha, usipige kelele sana kwenye kusali kwako, na hata kawaida kuomba dua, maana swala kwenye masala ya sheria, swala kwenye masala ya lugha, dua, sawa bwana, imekaa hapo kusudi ibebe uzito wa sehemu zote mbili, sawa naona. Lakini pia usinyamaze kakamu ukakakamaa kabisa. Wabtaghi baina dhalika sabila, tafuta njia baina ya kupiga kelele na kunyamaza, hapo katikati upate njia itakayotosheka, umtaje Mungu kwa raha. Unataka kwa sauti nini? Mtume anasema kuwa kaagizwa yeye na Mwenyezi Mungu, maswahaba wake wakati wa kufanya hija pale, ile labbaik Allahumma labbaika, Mtume anasema ifanywe na watu kwa shangwe pale, sawa bwana, sio dhikri ile.
Dhikri.
Mahujaji hamwendi Maka, mkenda pale hamsikii labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik, hamsemaji?
Tunaenda Maka bwana. Innal hamda tunasema
Mnaambiwaga funga midomo hapa hapa, taki kelele.
kelele inaendelea.
Miujiza.
Wala
Msomeshe, msomeshe kakako.
Someshe kaka. Kwa darasa. Labbaik Allahumma.
Hoja zote nilizosoma mwanzo hazijajibiwa. Sasa ninapiga msumari wa moto juu ya mwili.
Lete msumari.
Abdalla Saleh ambaye ndugu yangu anaona kwamba eti naye ni mtu anaweza akastadili la mtu naye, na Abdalla Saleh ana vitabu yule bwana alivyoandika akiwa Zanzibar. Kiangalia kitabu chake kimoja, sawa, ambacho kayafasiri maulidi ya Bwana Mtume kwa Kiswahili, sawa, mashuhuri hicho kitabu cha zamani, lakini Abdalla Saleh Farasi huyo huyo aloandika kitabu hicho akatika mlango akmala nas, sawa, wakana sallallahu alayhi wasallam akmala nas khalqan wa khuluqa. Sikiliza anavyomsifu Mtume kwa mashairi. Abdalla Saleh anasema mtume wetu Hashim, yeye ndiye muadham mbele ya Mola Karim kuliko kila nabia, kakamilika namna mfano wake hakuna, kahodhi kila aina ya utukufu nabia, macho meupe makubwa na wekundu haba haba, ili azidi haiba na kupendeza nabia,
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
uso wake mdawari unapendeza mzuri, yashinda mwezi kamari, nuru ya wetu nabia.
Allahumma salli.
Kwa fakhuzu hadha bitilka inshallah. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud katika moja za athari zake anasema, nyewe wafuateni watu ambao wameshakufa aliyakuwa Waislamu, sawa. Fa inna la haya la tu'minu alaihimul fitna, walokuwa hai hawaaminiki, sawa. Ona sasa hoja ya msingi hapa, tumekosa maraji yoyote makubwa ya kuiradi, sawa, dhikri hii ya watu wa tasawuf, sawa, ina makharaji makubwa sana katika silsila ya maisha ya Bwana Mtume, na ikifanywa na akiambiwa akiona raha, wala hasemi hapana, na desturi alikuwa hanyamazii makosa, sawa. Tena yeye ndo anaambia maswahaba, mkimuona mtu namna hiyo ni awahu, huyo ni awahu. Unaona, mwacheni tuendelee na kazi yake, ni awahu. Hiyo ndio namna moja katika namna za kujirejeza kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa kama wewe kilichokuchukiza ni hizo kelele, basi tafuta hiyo ya kimya kimya, fanya zote halali. Sawa? Naona? Kama wewe na ibada ziko nyingi sana. Nyinyi mnaenda Maka nyie. Lau kama sio amri ya Mwenyezi Mungu, ingekuwa sio amri kwamba ni Mungu kaamua watu wanafanya kwa vile ni toa wakifanya, ibada za pale zote zinachekesha. Kwa sababu ukitoka hapo ukikanyaga tu mpara. Sawa?
Unyole kipara.
Hamnyolewagi vipara.
Kipara lazima.
Sasa niambieni, ni saluni pale? Ile ni saluni. Sio ibada kunyoa kipara kile. Sawa? Kipara kinachekesha kweli kweli, lakini sasa aliosema kinyolewe Mungu hajali tena wewe ukinyoa kichwa chako kitaonekana nundu yake. Sawa? Na makusudi kabisa. Anasema mtu akishanyoa kipara sitaki kumuona sijui kapiga tu suti wala nini. Nyoweni mkae na mipara ionekane wazi wazi. Sawa? Kwani vichwa Mungu, unajua nywele ni stara sana nywele. Sawa? Nywele ni stara kweli kweli. Mwingine kichwa kina mashimo utafikiri mapango ya panya, lakini akiwa na nywele yuko salama. Mungu anasema mimi nikiagiza, ukiacha hicho kichwa wazi hata kama kinachekesha, utafanya watu labaika Allahumma labaika. Sawa? Labaika la sharika, wananyoa. Sawa? Angalia kazi pale watu wanavyotimbana kukimbia Swafa na Marwa. Sio? Kihistoria mtu aliyokuwa anakimbia pale nani? Ni Bibi Hajar. Sio? Na yeye alikuwa anakimbia kwa ajili gani? Anatafuta maji. Kwani baada ya kuyapata maji aliendelea kukimbia? Hawa mahujaji maji tayari yapo sasa hivi, wanakimbia nini?
Natii.
So, ni asamu watoa, Mungu kataka. Sasa hawana kiari. Kwa hiyo ibada huangalii inachekeshaje, inafanya, unaangalia radhi za Mungu zinapatikanaje kwenye ibada hiyo. Basi. Sawa. Sasa kama we unaona aibu watu kukukuta wanafanya hayo ni matatizo yako. Yule asoiona ya aibu, suna ziko nyingi, wewe fanya hiyo ya kwako, waache na watu waburudike na Mola wao.
Marhaba. Marhaba. Marhaba, marhaba.
No. Ha?
Bado dakika 4 maana.
Baada ya karne.
Lete 4.
Inshallah. Sawa?
Maliza kipande.
Kuna kikuta pale. Kikuta. Sawa? Mahujaji wote unakuta na vijiwe vao wanatandika shabaha pale, sio? Yale ni mashindano ya kulenga shabaha. Ni ibada. Sawa? Ibada. Lakini kwa sababu ndugu yangu kabla hajaenda mbali alisoma inna ahsana alhadith kitabu. Sawa? Nashangaa hii hadithi hivi inawafaaje wa mabwana katika kutoa hizi tafsiri za ajabu wanazotoa? Mbona hadithi Mtume kwa sababu ni fasihi wa lugha kaiweka wazi hapo kuanzia mwanzo. Sawa? Alisema inna kwa taukidi, halafu akaja na ismu tafdhili ahsana. Ismu tafdhili haipatikani ila baada ismu lada. Sawa? Unaposema huyu jamaa mzuri sana, ni kwa vile yuko mzuri wa kawaida ambaye ndio umelinganisha ukapata mzuri wa kawaida na mzuri sana. Sawa? Mtume keshaweka wazi toka mwanzo wa hadithi hapo kwamba maneno mazuri kupita yote ni ya Mungu, lakini hakatai kwamba hamna maneno mengine mazuri. Yapo maadamu umekuta tafdhili, maana yake ni kwamba hadithi iko. Maneno ya kawaida mazuri yapo, lakini ya Mungu ndio mazuri zaidi. Basi kuanzia hapo unakwenda na kitu kinaitwa siyaq. Sawa? Jifundisheni basi lugha jamani, mnatutia aibu.
Subira, subira.
Sasa ndio maana nilikuwa nikimtaka yule bwana Bahati akuja hapa. Yule alokuja hapa akasema kulu hakuna humumia. Nikamwambia hichi Kiarabu cha wapi cha kwako. Sawa? Yuko wapi yule bwana?
Basi wengine maliza dakika.
Basi asante asante sana. Sawa? Bwana wewe asante sana. Uliingia kwenye mlango wa maana, kwenye masala ya elimu ya mantiki. Ulikuwa unacheza na mlango wa maana wewe. Na maana ni munqasimu. Kuna misdaq.
Kwenye maudhui.
Ah, si ndio hivyo bwana, huyu kasoma ina sana hadithi kitabu za hujamsikia? Ni maudhui hayo. Maudhui sawa. Uliingia wewe kwenye mlango wa maana ambayo kuna mafuhumu na misdaq. Sawa? Almafuhumu huwa almaana almawjudu fi dhihni. Sawa? Almafuhumu huwa almaana almawjudu fi dhihni. Tunachotaka hapa sisi ni misdaq. Sawa bwana?
Daku.
Mafuhumu, mtu yoyote ukisema hapo naua mtu, kila mtu anaelewa vyake kichwani. Sijui mimi, sijui huyu, sio? Lakini misdaq, Ndio kitu kinachotakiwa. Halafu hiyo kulu unayokuta unazungumza hapo, ziko tano hizo. Kuna alkulliyat alkhamsa kwenye elimu ya mantiki. Sawa bana? Sasa sikiliza vizuri nikupe. Kuna juzii na kuna kulli. Sawa? Na hizo unazoziona hapo sio kulli, ni juzii. Sawa? Juzii nayo ni munqasimu. Kuna hakiki na kuna idhafi. Hii kulli nayo munqasimu. Sawa? Kuna mutawatiu na kuna mushakkik. Sawa? Halafu hizo zote zinakusanyika mafungu mawili, kuna dhati na aradhi. Sio elimu ndogo hiyo. Wewe huruhusi kunyanyuka kulu kulu kulu, utafasiri Qur'ani vibaya. Salamu alaykum.
Na Muslim, katika hadithi Muslim iko katika babu dhikri, hadithi ya 2704, ile hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari. Mtume salama wakati wako katika safari na baadhi ya masahaba wakawa wanaleta dhikri kwa zogo. Mtume salama akawakataza kwamba dhikri mnamuomba Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu, kwa hivyo haina haja kuleta sauti. Kwa hivyo hadithi hii na huku kusema kwamba inajuzu na inafaa na ni ibada kuleta dhikri kwa kama hivi tunavyofanya, je, kuna uwiano gani hadithi hii nayo maelezo yenu?
Abu Musa al-Ash'ari.
Abu Musa al-Ash'ari. Sawa? Lakini hakuwa peke yake kwenye safari, walikuwa na Abdallah ibn Mas'udi. Sawa? Abdallah ibn Mas'udi anasimulia vizuri katika Silahul Mu'min, ambayo hii ni hadithi imenakiliwa katika Iza Suhabu Sunan. Ukifungua zote ukitafuta kwenye mlango wa watu kudhikiri dhikiri wanapokuwa safarini unaikuta. Anasema kunna idha suidna sabahana, sawa, wa idha habatna qaddasna. Tulikuwa tukipanda mlima sasa subhanallah subhanallah, tukiteremka subuhun kudusu Mtume kawaambia siku hiyo walipokuwa nasafiri hivyo jua kali kweli kweli. Sasa wasijitese na njaa ile wanapanda milima subhana, akaambia hata kama mnasemaga kwa sauti wakati mwingine, kwa sasa kaeni tu taratibu, mnaomuomba yuko anasikia, ili wapate. Mtume ni rahmatul umma, rehema kwa viumbe. Alipoona ile hali ya jua kali na watoto nendeni taratibu. Sasa ili ujue kwamba hilo jambo halikukatazwa, kwa nini asiwakataze kwenye nani basi? Kwenye hija basi, kwenye Kaaba, na ndio mahala patakatifu katika uso wa ardhi kuliko popote. Kwa nini anaambia waendelee tu labaika allahumma? Kwani hapo Mungu keshakuwa kipofu sasa kiziwi? Ume sawa, ni mtu anazijua hali sawa. Kuna vitu katika maisha ya mwanadamu mukharanatu bila hawali, kuna vitu mukharanatu bila awani, kuna vitu mukharanatu bila amakini sawa. Kuna vitu unaangalia mahala, kuna vitu unaangalia hali, kuna vitu unaangalia zama. Wewe angalia, kuna hadithi moja Mtume anasema hivi, sikumbuki vizuri lakini hadithi nzuri sana. Afdhalu sadaqa saqiyul ma. Nadhani kwa sababu ni watu wa kutafuta mtakuwa mnajua. Mtume ana maneno anasema afdhalu sadaqa saqiyul ma. Sadaka bora, madamu kati ya tafdhili, ina maana hii sadaka ndio bora ya sadaka zote. Alipokuja kuitaja anasema ni kumpa mtu maji ya kunywa. Sasa wewe fikiria, ustazi ndugu yangu, uchukue glasi ya maji ninywe hapa, alafu rafiki yangu aniletee kilo ya dhahabu, alafu umshinde kwa maji yako ya kunywa. Sawa? Lakini Mtume alisema haya maneno sawa, kwa tauqi kwamba alikuwa mahala panaitwa Haura. Hapo mahala mtu anaweza akafa, hela anazo, chakula anacho, kwa sababu ya kukosa maji tu.
Amesimama na kitabu Riyadhus Salihin akatutajia dhikri kuwa ni tasbih, subhanallah wa bihamdi, subhanallah alazim. Qur'ani ni dhikri au sio dhikri? Tunaomba kuuliza swali hili.
Dalili katika dhikri iliyothibiti kwa dalili ni Qur'ani, na hiyo nadhani nimeshajibu. Halafu naongezea, natumia dakika zangu. Shekhe hadithi alizitoa katika Sahih Bukhari kuhusiana na dhikri hii ya kukohoa, si dalili za dhikri ya kukohoa, zile ni dalili za michezo. Hayo subirini, subirini tafadhalini, tusitumie maana ya hadithi tunazozitaka sisi. Maana za hadithi turejee katika vitabu vilivyosherehesha hizi hadithi. Amesema Shekhe hapa kwamba tutumie waliokufa, walioko hai hawaaminiki. Tutumie waliosherehesha Sahih Bukhari na Sahih Muslim.
Utakutia kwamba zile hadithi zimekuja kwenye michezo. Si kila kilichothibiti kwenye aya au hadithi kitakuwa ni ibada. Na nitatoa mfano hata kwenye Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kulu washrabu. Hakuna mtaalamu anayesema kula na kunywa ni ibada. Kwa hivyo hii ni dalili ya nini? Ni dalili ya ibaha, sio dalili ya ibada ambayo inaingia katika masuala ya nadbu na masuala ya haramu au masuala ya wajibu. Sasa na zile hadithi zinaingia katika masuala ya ibaha kwamba michezo ni halali. Sasa wakituambia kwamba hii dhikri ya kukohoa ni mchezo, basi sisi tukubaliana nao mchezo, kwa sababu dalili alizotumia dalili za michezo, si dalili za ibada. Nani kathibitisha kwamba dalili za michezo? Vitabu vilivyotafsiri hadithi zile. Sasa aache kung'ang'ania kwake na sisi tuache kung'ang'ania kwetu. Suluhisho lipo, vitabu, sherehe ya Sahih Bukhari, Sahih Muslim ipo. Huyo ndio mkombozi wetu. Lakini wewe shehe unataka kutumia vyako na mimi nitumie vyangu, hili haliwezi kaja pahala pazuri. Hizi hadithi wamezifahamu maswahaba, wamezifahamu tabiina na walio tafsiri, na bahati nzuri wakati mwingine analeta sanadi kwamba hii imepokelewa kwa sahaba hivi, imepokelewa kwa tabi'i hivi au tabi'i tabiina. Sasa tuachane kabisa mambo ya ibaha yaliyotajwa kwenye vitabu vya kitabu cha Allah au sura ya Mtume tukafanya ibada. Na hili ndio tatizo letu. Kula si ibada na kunywa si ibada. Hili wanachuoni wote wamekubaliana, ingawa limetajwa kwenye hadithi, imetajwa katika Qur'an. Na suala hilo vile vile si ibada, ni ushahidi wa michezo kwamba michezo kwenye Uislamu unaruhusika. Sasa useme labda mchezo unaweza kukusaidia pengine kufika kwenye ibada, labda mtu ambie hivyo, lakini ile jambo wenyewe sio ibada. Sasa hili Waislamu walijua jamani, hatujapewa hadithi za kwamba ni dhikri ya kukohoa ni ibada, bali hizi hadithi za michezo zimeletwa kwenye ibada. Hawa wanasema hivi wataalamu waliofafanua Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Kwa hivyo watu warejee hapo, ndugu zangu Waislamu, ama chenginecho kwa kweli kwa kubabaisha watu, na huku ndio kupoteza watu, ndugu zangu Waislamu. Yaani wataalamu wapo, tumeambiwa turuji fadhkiru kwa watu wenye elimu.
Jina langu Mahmud Muhammad Salim. Muhadhir katika mada yake amezungumzia kuhusiana kwamba sufi wamegawika, kuna sufi wa kweli na sufi njaa. Naomba nirejeshie, wepi sufi wa kweli na wepi sufi ya njaa? Asalamu alaykum.
Angalia kwenye Sharh Manazil Sairina ya Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi katika Sharh Manazil Sairina anasema asufiyatu thalatha, masufi wako makundi matatu. Sufiyatul arzaki, kuna masufi njaa, waliposikia ili kundi linalipa kutafuta fadhila kwa Mungu wakajiingiza kwa sababu ya tabu ya maisha. Wasufiyatul rusumi, na kuna wengine wasufi majina tu, msikitini haonekani, wapi haonekani, lakini na lemba kubwa, kumbe mwizi. Wasufiyatul haqaiq, sawa. Na akasema fadaa anka alfariqaini almutaqaddimain, makundi mawili ya mwanzo achana nayo, sawa. Alladhani, makundi haya mawili yaarifuhuma, atayajua kullu man lahu ilmamun bilkitabi wa sunna, mtu yote mwenye elimu ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume akiwaona sufi njaa atawajua, sawa. Fa inna sufia, hakika masufi, sufiyatul haqaiq, masufi kweli, alladhina hao sasa anasema khadha'at lahum riqabul muluki, mpaka wafalme walisalimu amri wakiwaonao, walmutakallimina, wanachuoni wa elimu za tafsiri walisalimu amri wakiwaonao.
Marhaba. Marhaba.
Sawa bwana. Na mfano mzuri ni huyo Nawawi. Nawawi ni sufi. Sikiliza, mfalme wa Misri zama zile walipokuwa wametoa fikra ya kuichukua Sahihi Bukhari iondolewe kwenye mikono ya watu, eti ikawekwe nyumbani kwa waziri mkuu, eti anaogopa itakuja kupotea. Alipoambiwa hatuwezi kufanya hivyo hapa Misri mpaka Nawawi ambaye ndio shekhe wa zama atoe idhini, mfalme alisemaje? Afaman minkum yukallim Nawawi fa inni akhafuhu. Nani katika nyie ataenda kumsemesha Nawawi? Mimi namuogopa. Mfalme huyo, sufiyatul haqaiq huyo ni sufi kweli. Sawa bwana. Na sufi kweli ndio kama hivi, nakupa sanadi moja baada ya nyingine mpaka kwa bwana Mtume. Sufi mwizi asingetaja hata shehe huyu. Kadhalika na shekhe mwizi hana mwalimu. Salamu alaykum. Sasa tulichokuwa tukizungumzia hapa, sawa, ni dhikri ambayo ni mutawallidu mina taawuhi. Ikatokea tumepata baba Abul Muslimina Ibrahim alayhi salam kaifanya sana hiyo kazi, na huku kasema kabisa tawajja min khashyatillah, aliugulia hofu ya Mwenyezi Mungu, sio malaria. Sawa, watu wote wanatakiwa waumwe, lakini kuumwa kwa iwe nini? Hofu ya Mungu. Na huyo mtu aliyeugua hofu ya Mungu, kilio chake kwa mujibu wa Qur'ani ni ah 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 ah. Sawa. Sasa na huyu ndugu yangu alikuwa anasema eti huo ni mchezo, ina maana unamaanisha mtume alikuwa akicheza, sio? Allahu Akbar. Bwana kakutwa kwenye Kaaba anazunguka naye anacheza. Eti yale. Ah ah.
Swali, naomba swali.
Haya.
Lakini.